Tanzania, Mheshimiwa Othman Masoud, Makamu wa Kwanza wa Rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Hemed Abdallah, Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Zuberi Ali Maulid, Spika wa Baraza la Wawakilishi, Mheshimiwa Omar Othman Makungu, Jaji Mkuu wa Zanzibar, Mwenza wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Hafidh Ameir, Balozi Seif Ali Iddi, Makamu wa Pili mstaafu, Mheshimiwa Profesa Makame Mbarawa, Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Rahma Kassim Ali, Waziri wa Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Mheshimiwa Idrisa Kitwana Mustafa, Mkuu wa Mkoa Mjini Magharibi, waheshimiwa mawaziri mliopo, waheshimiwa wabunge na wajumbe wa Baraza la Wawakilishi, Mkurugenzi mtendaji wa Shirika la Ndege la Tanzania ATCL, mwenyekiti na wajumbe wa bodi ya Shirika la Ndege la Tanzania, ndugu makatibu wakuu, viongozi wa serikali na vyama vya siasa mliopo hapa, viongozi wa dini, wageni waalikwa, ndugu waandishi wa habari, mabibi na mabwana. Naomba nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu kwa kutuwezesha kukutana hapa kwa ajili ya hafla hii muhimu ya mapokezi ya ndege hizi mbili za aina ya Airbus za Shirika la Ndege Tanzania ATCL leo tarehe 8 Oktoba 2021. Niko hapa kupokea ndege hizi kwa niaba ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Natoa shukrani zangu za dhati kwa uongozi wa Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi ya Zanzibar na Shirika la Ndege la Tanzania ATCL kwa kushirikiana vizuri katika maandalizi ya hafla hii na kwa kunialika kuwa mgeni rasmi katika tukio hili muhimu na la kihistoria hapa Zanzibar. Kwa hakika wananchi wa Zanzibar wana furaha kubwa kuona kwamba tukio hili la kihistoria la kupokea ndege hizi za shirika la ATCL mara hii linafanyika hapa Zanzibar. Ndege zilizotangulia zilipokelewa Dar es Salaam na nyingine Mwanza. Bila shaka uamuzi wa kufanya mapokezi haya Zanzibar ni kielelezo cha juhudi zinazoendelea kuchukuliwa na viongozi wa taifa hili katika kuendeleza na kulinda fikra, mawazo na falsafa za waasisi wa taifa letu katika kuulinda na kuhudumisha muungano wetu. Ndugu wananchi, mapokezi haya ya ndege hizi mbili za Airbus zilizotengenezwa nchini Canada ni hatua muhimu katika juhudi zinazoendelea kuchukuliwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kuliimarisha Shirika la Ndege la Tanzania ambalo lilianzishwa mwaka 1977. Ni jambo la kujivunia kwa Watanzania kuwa shirika la ndege lililo imara na lenye uwezo mkubwa wa kutoa huduma bora kwa abiria wake. Shirika letu hivi sasa linamiliki ndege 11 za kisasa. Kati ya hizo kuna Bombardier Dash 8 Q400, Bombardier CS300 na Boeing 787 Dreamliner. Lengo ni kuwezesha ATCL kuwa na ndege 16 ifikapo mwaka 2023. Mipango ya kuzipata ndege hizo inaendelea. Na wahimiza wananchi na wafanyabiashara kuendelea kutumia ndege zetu kwa huduma za usafiri wa abiria na mizigo yao. Ndugu wananchi, mabibi na mabwana, bila shaka haya ni mafanikio makubwa tukijua kwamba sekta ya usafirishaji wa anga, majini na nchi kavu ni msingi muhimu kwa maendeleo ya uchumi wa taifa letu na mataifa yote duniani. Sekta ya usafirishaji ndiyo msingi mkubwa katika kukuza sekta za utalii, biashara, viwanda, kilimo na madini, pamoja na kurahisisha shughuli za watu. Vile vile, maendeleo katika usafiri wa anga yana uhusiano mkubwa na ukuaji wa ajira, sio tu katika viwanja vya ndege bali pia katika sekta nyingine mbalimbali. Serikali zote mbili kupitia ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020-2025 zimeahidi kuimarisha sekta ya usafiri kwa kujenga miundombinu ya kisasa. Ndiyo maana kazi kubwa imefanywa katika pande zote mbili za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kuviimarisha viwanja vya ndege, bandari, barabara pamoja na reli zetu. Ndugu wananchi, kwa upande wa viwanja vya ndege tumeshuhudia mafanikio ya kupigiwa mfano katika kukiimarisha kiwanda cha ndege cha kimataifa cha Mwalimu Julius Kambarage Nyerere cha Dar es Salaam na kiwanja hiki cha kimataifa cha Abedi Amani Karume. Ni habari njema kuona kwamba mkataba wa ujenzi wa kiwanja cha kimataifa cha Msalato Dodoma umesainiwa tarehe 13 Septemba 2021. Hivi sasa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inaendeleza mazungumzo na wawekezaji mbalimbali kwa ajili ya kukiimarisha zaidi kiwanja cha ndege cha Pemba ili kiende sambamba na dhamira yetu ya kukuza uwekezaji kisiwani humo pamoja na kukifanya kisiwa cha Pemba kuwa eneo maalum la kimkakati la uwekezaji. Ndugu wananchi, juhudi zinazoendelea kuchukuliwa na serikali zetu za kukuza sekta ya usafirishaji zina umuhimu wa pekee kwa upande wa Zanzibar katika kukuza sekta ya utalii ambayo ndio muhimili mkuu wa uchumi wetu. Ni matumaini yangu kwamba uongozi wa ATCL utaendelea kubuni na kupanga mikakati imara ya kibiashara ili kuhakikisha kwamba malengo ya serikali zetu ya kuongeza idadi ya ndege kwa ajili ya kukuza uchumi wetu inafanikiwa. Ni dhahiri kwamba hivi sasa sekta ya usafiri wa anga imeathirika sana kutokana na kuzuka kwa ugonjwa wa COVID-19 ambao umeathiri sana sekta ya utalii na biashara. Hivi sasa hali ya uchumi wa dunia inaanza kuimarika na sekta ya usafirishaji inaanza kurejea katika hali yake ya zamani. Kwa hivyo, ni jukumu la viongozi waliokabidhiwa kuliendesha shirika hili la ATCL kuhakikisha kwamba wanazigeuza changamoto zilizopo kuwa fursa. Wana kazi ya kubuni na kutekeleza mipango mbalimbali itayowezesha kuhimili ushindani mkubwa wa masoko uliopo katika sekta ya usafiri wa anga. Shirika lazima liwe mfano katika kutoa huduma bora na kufuata miongozo ya afya inayotolewa hivi sasa na taasisi za kitaifa na kimataifa ili kuwahakikishia usalama abiria wanaotumia ndege zetu. Ndugu wananchi, bado zipo fursa nyingi katika soko la ndani na masoko ya kikanda katika sekta ya usafiri wa anga. Idadi ya Watanzania hivi sasa inakadiriwa kufikia milioni 60 au zaidi. Vile vile, shughuli za kiuchumi zinazidi kupanuka na miji yetu inazidi kukua. Hata hivyo, bado ni idadi ndogo tu ya Watanzania wanaotumia usafiri wa anga. Ni kazi ya uongozi wa shirika kuwashajiisha Watanzania kutumia usafiri wa ndege. Nchi yetu ni kubwa, tunahitaji huduma za haraka zilizo salama na za uhakika za usafiri. Bado usafiri wa anga unajulikana kuwa ni usafiri ulio salama zaidi kuliko aina nyingine zote za usafiri. Nafahamu kuwepo kwa changamoto ya gharama, lakini kwa kadri tutakavyozitumia ndege hizi, bei itakuwa inashuka na shirika hili litaendelea kupata faida zaidi. Tujifunze kwa nchi ambazo zimefanya vizuri katika sekta hii. Vile vile ni vyema tukakumbushana kwamba ufanisi wa ndege hizi kwa hapa kwetu Tanzania unategemea zaidi juhudi na ufanisi wa huduma zinazotolewa na taasisi zote zilizopo katika viwanja vya ndege. Mfano, huduma za uhamiaji, huduma za afya, huduma za mamlaka ya kodi na kadhalika. Kila moja inaweza kuathiri ufanisi wa taasisi nyingine. Kwa hivyo, nahimiza taasisi zetu zilizopo kwenye viwanja vya ndege kufanya kazi kwa ushirikiano na ufanisi unaotakiwa. Ndugu wageni waalikwa, mabibi na mabwana, Serikali ya Mapinduzi ya Tanzania, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inaendelea kukaribisha shirika la ATCL katika kuimarisha sekta ya utalii. Zanzibar itaendelea kuibua masoko mapya ya utalii hasa katika Mashariki ya Kati na Mashariki ya Mbali. Juhudi hizi haziendi kwa kasi tunayoitaka kwa sababu bado tunaendelea kutegemea mashirika ya nje yatuletee wageni kutoka maeneo hayo. Naamini kwamba tukiwa na ndege zenye kufanya safari za moja kwa moja katika viwanja vyetu vilivyo katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sekta ya utalii na biashara zitaimarika kwa kasi. Ndugu viongozi na ndugu wananchi, naomba nimalizie hotuba yangu kwa kutoa shukrani zangu za dhati na kuipongeza kampuni iliyotengeneza ndege hizi kutoka Canada kwa kukamilisha vizuri makubaliano yaliyopo. Aidha, kwa mara nyingine tena natoa shukrani kwa uongozi wa Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi, Shirika la Ndege Tanzania ATCL pamoja na Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi kwa kunialika kuwa mgeni rasmi katika sherehe hizi. Vile vile natoa shukrani kwa wasanii wetu, wanahabari pamoja na wananchi wote mliojumuika nasi katika shughuli hii. Tunamwomba Mwenyezi Mungu audumishe muungano wetu na atuzidishie amani, umoja na mshikamano uliopo nchini. Na kutakieni nyote kila la heri na mafanikio katika utekelezaji wa majukumu yenu ya kila siku. Kabla sijatoa kauli ya kupokea rasmi, naomba nilizungumzie ombi lililotolewa na ATCL kwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwamba wanahitaji wapewe eneo la kupumzikia wateja wao kwenye jengo jipya la Terminal 3 hapa Zanzibar. Nataka niwaambie kwamba nilipokea ombi hili na tutalifanyia kazi ili iweze kupata eneo hilo. Baada ya maelezo haya, sasa napenda nitamke kwamba kwa niaba ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, ndege mpya za Shirika la Ndege Tanzania zimepokelewa rasmi. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Asante Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Mwinyi kwa hotuba yako hiyo ambayo umetuletea na umetusomea hapa. Kwa hakika ni hotuba ambayo tulitarajia yale yaliyomo ndani yake.